Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Ninajua mahali ulipo unaendelea vizuri wa afya, haijalishi madhaifu, haijalishi magonjwa, haijalishi mapungufu yoyote, lakini Bwana ni mwaminifu ambaye aliyekuacha uishi aliona hajamalizana na wewe. Kuna muujiza ambao bado haujatendeka kwenye maisha yako, ndio maana alikusudia uwe hai mpaka siku ya leo. Nami sitaja kumshukuru Mungu kwa uzima ambao amezidi kuonekania kila itoo leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye inatumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimo. Leo nimekuja ili tuzungumuze ajili ya kanuni ya majibu ya maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli Mungu ameona umeomba sana, ni kweli Mungu ameona umeombewa sana, ni kweli Mungu ameona umefunga sana, ni kweli Mungu ameona umetoa sadaka sana. Inawezekana umetoa hata na fungu lako la kumi, lakini hakuna chochote ambacho kishaonekana ama hakuna majibu yoyote ambayo umeshaipata sawasawa na mambo ambayo umekwenda kufanya kama vile sadaka na mambo mengine. Ndio maana Bwana leo akaja na somo hili ili lipate kusaidia katika maisha yako yote ya kiroho kama vile ya kimwili. Naenda kufungua Biblia yako tusome katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28, tutasoma mstari ule wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini ninaomba mpendwa mwenzangu, kwa kusikia na kuelewa zaidi sana kwa urefu, naomba usingelikuwa mvivu. Anza kwa mstari wa kwanza mpaka kwa 13. Kuna kitu kikubwa ambacho Bwana anataka kukufundisha kwa siku ya leo. Jina la Bwana barikiwe. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sema amena, mtu wa Mungu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Hakika leo nakwambia, utakaponisikia kwa makini, kuna jambo ambalo linakwenda kuinuka kwenye maisha yako. Kuna sehemu ambapo utatoka, kuna mahali ambapo Bwana anataka kutoe leo na kupeleke sehemu nyingine. Ni kweli kuna mambo mengi ambayo ungetaka yaonekane kwenye maisha yako, lakini haijaonekana. Ni kwa sababu yako mambo mengi ambayo bado haujamtendea Mungu. Ziko shurti, ziko kanuni za Mungu ambazo bado hujazifanya, hujazijibia, hujazitenda. Ndio maana hapajaonekana kitu, na mwisho ya yote unalaumia Mungu, unalaumia watumishi. Eti watumishi wametufundisha vibaya, watumishi wameniambia eti nikitoa sadaka yangu nitabarikiwa, nikitoa fungu ya kumi nitakuwa na ulinzi kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu na kazi ya mikono yangu. Lakini hivi vitu vyote nimevitoa, lakini sijaona kitu hata kimoja kinaonekana kwenye maisha yangu sawasawa na maagizo, sawasawa na mafundisho ya mtumishi. Acha nikwambie mpendo, komboa wakati, soma sana maneno ya Mungu. Penda sana kusoma Biblia, itakusaidia katika maisha yako. Penda sana kusoma Biblia, itakusaidia katika utumishi wako. Penda sana kusoma Biblia, utamuona Mungu akitenda makuu na maajabu kwenye maisha yako. Inawezekana kuna vitu ambavyo umefundishwa kwa sababu umesikia tu, lakini hujavisoma wewe, hujataka kujua kwa undani. Unapotaka Mungu aongee na wewe, soma Biblia. Unaposoma Biblia, Mungu huwa anaongea na wewe. Mungu huwa anakufundisha. Ndio maana leo nimekuja ili nikushaurie mpendwa mwenzangu, soma sana Biblia. Neno likae ndani yako. Neno linapokaa ndani yako kwa wingi, utaona uzima. Neno linapokuwa ndani yako kwa wingi, utaona baraka. Neno linapokuwa ndani yako kwa wingi, utaona uponyaji, utaona kufunguliwa, utaona kuinuliwa tena. Kwa sababu gani? Neno ndilo linakuongoza. Neno ndiyo taa ya mwili yetu. Jina la Bwana barikiwe. Kuna mahali umwambia Bwana, mbona maandiko matakatifu anasema eti niombe lolote kwa jina lako nalo litakuwa la kwangu, lakini Bwana nimeomba, mbona sijapata kitu chochote sawa sawa na neno lako? Lakini Mungu anasema ni kweli nimesema hivyo, lakini kumbuka kuna mahali ambapo hujasoma, kuna mahali ambapo hujagundua. Inawezekana ili umeambiwa, inawezekana ili umelisikia tu, lakini kwa sababu hujipatii muda wa kusoma Biblia, ndio maana vitu vingine hautaki kuvijua. Biblia inasema mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni sasa lolote kwa jina langu, hilo litakuwa la kwangu. Jina la Bwana barikiwe. Inawezekana kuna mahali ulisoma, lakini kuna mahali wengine haukumalizia. Kumbuka andiko letu ambalo tumeanza nalo linasema, utakaposikia sauti ya Bwana wako Mungu akuagizao leo na kuyafanya maagizo yake, ndipo utakapomwona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Viko vitu vingi ambavyo tungetaka vionekane, lakini havionekani kwa sababu yako maagizo, Ziko shuti, ziko kanuni na maagizo ya Bwana ambayo bado hatujaifanya ili tumpendeze Bwana. Ndio maana vitu vyetu, ndio maana maombi yetu haiyajibiwa. Ukisoma Biblia vizuri, kuna mahali Biblia inasema eti hata kama mnaomba hamujapewa. Ni kwa sababu gani? Mnaomba vibaya. Mnaomba ili kwa kutamanisha tamaa zenu. Jina la Bwana libarikiwe. Utaombaje vizuri pasipokuwa na neno ndani mwako? Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kwa kuomba. Kumbe unaposoma Biblia vitu vyote vyako vitakwenda salama. Unaposoma Biblia maisha yako yatakuwa salama. Unaposoma Biblia neno litajaa ndani mwako, na neno linapojaa ndani mwako ile litakusaidia kwenye maisha yako yote, kwenye huduma yako na kwenye vitu vyote. Utamwona Bwana akikutendea makuu na maajabu. Kwa sababu gani? Unaposoma Biblia Bwana huwa anakuongoza, Bwana huwa anakupa shuti. Na ukizidi kuteremka na hilo andiko letu ambalo tumeanza nalo, na ukifika pale kwa 13, Biblia inasema eti Bwana atakufanya kuwa juu wala hui chini. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala hutakuwa mkia. Lakini acha nikwambie mpendwa, hayo yote ni maneno ambayo umeambiwa, hujasoma Biblia. Watu wanapenda wasikie, watu wanataka waambiliwe vile ambavyo vilivyokuwa faida kwao, lakini inapofika kumtendea Bwana yaliyokuwa naye faida kwake, huwa hatupendi kusikia nafasi hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atuhurumie sana. Lakini acha nikwambie mpendwa, soma andiko yote ambayo nakwambia, utasikia ni wakati gani Bwana atakufanya kuwa juu usiwe chini, ni wakati gani Bwana atakufanya kuwa kichwa usiwe mkia. Ni wakati unapotii, ni wakati unasikia, unafanya maagizo yake ile ambayo anayokuambia ufanye na kuyasikia na kuitekeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mpendwa, napenda leo nikwambie, ishi sana neno, tafuta sana kusoma Biblia. Mpendwa, utakuwa salama. Wakati mwingine umeletewa unabii, wakati mwingine umeombewa, wakati mwingine umefunga sana, lakini vyote bure. Kwa sababu gani? Hakuna neno ndani yako. Utatangatanga kumakanisa huku na kule, kuna watu watakuletea mafundisho ili ya kuharibu maisha yako, na utakubali. Kwa sababu gani? Neno haliko ndani yako. Kuna nafasi utatiliwa hata na miguu kwenye maombi, kuna nafasi utalishwa hata na vitu ambavyo visiokuwa bora kwenye afya yako. Kwa sababu gani? Neno haliko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Bwana linapokuwa ndani yako, yote unayaweza. Na leo napenda nikie nikwambie mpendwa, unapokuwa ukisikia mafundisho haya, badilisha sa maisha yako, badilisha mwenendo wako, kwa sababu tunaishi lakini hatuishi kesho. Kesho huwa haifiki, tunaishi leo. Inawezekana unangoja Bwana na Bwana anakungoja wewe uanze. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya Bwana ilikuja limoja, ni pale ambapo aliitika kuacha enzi na utukufu, akaja chini ya jua, akaitika kusulubiwa, akaitika kudharauliwa na kupigwa na kuteswa. Ni kwa ajili yako wewe. Hiyo ndio neema Bwana ameleta juu yako, na ulipokombolewa kwa Bwana, mpendwa mwenzangu, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini je, leo unatembea? Leo unayatenda maagizo ya Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mwenzangu, leo nimekuja nikukumbushe ajili ya kanuni ya majibu ya maombi yako. Inawezekana kuna namna fulani ambayo umemwomba Bwana na vikakawia kufika na ukafika kumlaumu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana umetoa sadaka yako mpendwa, na ukahisi kama sadaka yatosha ya wewe kupata baraka, lakini nimekuja leo nikukumbushe kuna mahali ambapo Biblia inasema sadaka ya mtu mwovu ni kama vile chukizo mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali uliomba sana ukasema, Bwana, mbona nimeomba, mbona nimefunga, lakini sijapata majibu. Biblia inasema maombi ndiyo funguo ya maisha yetu sisi ambao tuliookoka. Lakini acha nikwambie mpendwa, kuna mahali Biblia inasema eti maombi ya mwenye dhambi ni kama vile kelele mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana leo nikaja nikwambie na kukumbusha mpendwa, ziko kanuni, yako maagizo ambayo Bwana anakuomba utende kwenye maisha yako ili chochote ambacho kiwe cha kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, tunaishi leo. Kuna wakati neno hutalisikia, kuna wakati neno utalitafuta hutaliona, lakini bado neema ingali. Ishi neno, utakuwa salama. Ishi neno mpendwa, utaona uponyaji. Ishi neno, utaona makuu na miujiza ya Bwana kwenye maisha yako. Mungu akubariki.